Isaia sura ya 9 1 hadi 7. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wake waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake, na gongo la bega lake na fimbo yake, yeye aliyemwonea kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mishindo na mavazi yaliyofingirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni za kutiwa motoni. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiye utakaotenda hayo. Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikia Israeli. Nao watu wote watajua, yaani Efraimu na yeye akaaye Samaria, wasemao kwa kiburi na kwa kujisifu nafsi zao. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 3 tukianzia aya ya kwanza hadi 17. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, Amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, wawezaje mtu kuzaliwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, Amin, amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akamjibu akamwambia, je, wewe umwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amin, amin nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu haumkubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Hakika wewe ndiye lango letu la kuweza kufika kwa Baba. Asante Baba kwa ajili ya kito hili ya kwamba tunapokukumbatia, tunaporuhusu maisha yetu Baba mwako mikononi, utatufikisha mede ya uzima ambayo Baba ulikusudia. Majira haya Bwana, tunapoenda kusimama mbele za uwepo wako, kukaa mbele zako Bwana, kuweza kulisikia neno lako, naomba Bwana ukapate kuhusika majira haya. Nena na mioyo yetu Bwana, kwa sababu tunaweza kuisikia na kuelewa ya kwamba maisha yetu Bwana yatabaki yalivyo kwa unenaji wa neno lako majira haya. Nachoomba ni kwamba Baba, maneno mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele za uwepo wako, ili Baba naposimama mbele za uwepo wako ukatukuke mwenyewe. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Tutaenda kushirikiana neno la Mungu asubuhi ya leo, hasa kwa sababu ya Krismasi. Krismasi ambayo ni Kristo na ibada yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Krismasi kwamba ni Kristo ama ni ibada yake Kristo. Nimekuwa nikisikiza redio asubuhi, wanasema ni birthday ya Yesu, japo ni zaidi ya birthday wanavyofikiria sivyo. Kwa kuwa tukitizama kwa ukweli, hata alipokuwa akiendelea kuhubiri, wakatoa nafasi ya maswali, wakaulizwa, je, Yesu alizaliwa tarehe 25? Wakasema hata wasomi wametafuta tarehe kamili, lakini haijakuwa imeandikwa mahali. Katika waandishi wengi waliandika, hakuweza kunakili tarehe kamili. Kwa hivyo ifahamike ya kwamba 25 imewekwa tu kumbukumbu kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini Yesu hakuzaliwa tarehe hiyo. Na kama hakuzaliwa tarehe hiyo, ikumbukwe ya kwamba Yesu alishazaliwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku Yesu alizaliwa duniani. Kwa hivyo hiyo ndio ina maana zaidi kukumbuka ya kwamba kwa kweli Yesu alizaliwa. Na usisumbuke kichwa mara nyingi. Unaweza ulizwa kwamba je, una uhakika hili neno? Hapana. Kumbuka kwamba kunaye Yesu alizaliwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka tu ya kwamba alizaliwa, ujio wake hakuja kimiujiza, alizaliwa. Japo kulikuwa na miujiza, lakini hakuja kimiujiza, alikuwa kama na mwili wa mwanadamu kama mimi. Na alizaliwa. Na alipozaliwa alikaa katikati yetu, akacheza michezo ya kitotoni. Bwana Yesu asifiwe. Alikaa katikati yetu, alicheza kama mtoto, alinyonya kama wengine wetu, nyonya ya mamake, na akakua. Lakini ndani yake kulikuwa na uungu tele. Juzi tumekuwa tukifundishwa hapa ya kwamba Yesu ako mara mbili. Yeye ni Mungu kamili, tena ni mwanadamu kamili. Yaani sehemu hizi mbili kwake ni kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tufahamu ya kwamba japo amekuja katikati yetu na kwa tarehe ambazo zimedadisiwa na watu wengi hawaweza kujua, lakini ifahamike ya kwamba alizaliwa na akawa na mwili kama wetu, akatumika duniani hapa, na majira yake ya kuondoka alipofika akaondoka. Leo tuko na nafasi ya kukumbuka ujio wake Yesu katika somo tulilosomewa la kwanza, Isaya mlango wa 9 verse, hasa ile fungu la pili. Watu waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti nuru imewaangazia. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele yako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo Wagawanyapo nyara. Katika fungu la 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepata mtoto mwanamume, kwa uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na haki, kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hili. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira ya kukumbuka kazi Mungu aliyoifanya, kazi ya ukombozi. Tukiangalia tangia zamani, Mungu amejaribu kumkomboa mwanadamu, na mara nyingine mwanadamu alipoenda akaasi, hasira ya Mungu ikawaka juu ya mwanadamu, hata kuweza kufungua ardhi, watu wakatumbukia. Lakini akawa na tena hurumia, anakuja anaongea nao kuhusu regesho, amrudie Mungu. Na kitu tunachokiona hapa zaidi ambacho kinafanya kule kukafiliana na Mungu, kule kufarakana na Mungu, kitu ambacho kinafanyika sana kilikuwa ni dhambi. Mungu ni Mungu mtakatifu, naye ametamani watu wakae katika utakatifu, katika kumcha yeye. Lakini dhambi ilipozidi, basi kukawa kuna wafarakano, yani watu wakakafiliana na Mungu, na hiyo ikawa inamsumbua Mungu sana, akataka sana juu ya kuweza kumregesha mwanadamu kwake, na akaweza kuweka mpango wake kwa ajili ya ukombozi, na mpango wake kuutimiza ni kwa ajili Yesu akazaliwa. Ndipo Biblia inasema kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haleluya. Ni kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili yetu wanadamu, mtoto huyu Yesu akazaliwa. Na amezaliwa ili atimize mpango kamili wa Mungu wa ukombozi. Kwa sababu ya dhambi iliyokuwa imezidi kwa mwanadamu, akakusudia Mungu kumregesha mwanadamu kwake. Na akawa anaona kufanya maamuzi, labda watu wahubiriwe Mungu asiyemwona, Mungu akafanywa kuwa Imanueli, Mungu pamoja nasi, akakaa katikati ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni maumivu akapata maumivu, kama ni kukataliwa akataliwe, kama ni kudharauliwa adharauliwe, ya kwamba apate kumrudisha mwanadamu kwake Mungu kwa upole. Bwana Yesu asifiwe. Atafute nafsi na kurudisha kwa Mungu. Na ndio mpango, ama this is the reason for this season. Huyu Yesu na ibada yake ni yakumbukwe kwa ajili ya ujio wake hapa duniani, ni kwa ajili tu ya kumrudisha mwanadamu kwake Mungu. Mpango mzima ni wa ukombozi. Haleluya. Mpango mzima wa Mungu ni wa kumkomboa mwanadamu, kumtoa katika dhiki, kumtoa katika mateso. Adui shetani alipotupwa ulimwenguni akasema, ole wa wakaji wa dunia, dhiki kuu. Yaani kuna mateso kupitia shetani. Ndiposa katika First John chapter 3, Yohana wa kwanza fungu la 3 sehemu ile ya 8, Yesu akadhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Shetani alibezi sana kwa dhambi. Katika dhambi unashawishiwa kuingia katika dhambi, na unapokuwa katika dhambi mlango wa uharibifu umetokea kwako. Basi shetani akashika nafasi hiyo sana. Lakini ahimidiwe Mungu kwa kumleta Yesu, kwa kudhihirishwa kwake Yesu kwetu wanadamu, ili kazi za shetani zivunjike, nguvu ya dhambi ivunjike. Haleluya. Hatutakuwa kwenye kongwa la mateso tena, kwa sababu Yesu amedhihirishwa. Nguvu ya dhambi anaiharibu. Hii season ambayo tulio nayo, tukumbuke kazi ile ambayo Yesu amefanya. Naye Yesu bado ni mfalme. Akasema katika ile somo tumesoma la nini, ya kwamba yeye amekuja kwenye kiti cha Daudi baba yake hata milele, miliki yake haina mwisho, uweza wa kifalme ubegani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Miliki yake haina mwisho.
Tizama, kama kunayo siku ambayo inasherekewa ni hii ulimwenguni. Kila kabila, kila taifa, wafalme na wakuu. Unapoingia hata katika sehemu nyingi utapata kwamba umetakiwa Merry Christmas, yani imetakiwa pale, japo wengine wameipinda, wamesema Merry Xmas. X. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simsifu kwa sababu wamesema X. Ndio maana nimeipoint. Hiyo X ni kucancel. Unapopata kwamba mahali kumeandikwa Xmas njema, hajakutakia Christmas, amekutakia uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe na sherehe ya Krismasi ya furaha. Kusherekea ibada ya Kristo ni kukumbuka, kuweka kumbukumbu za kazi nzuri ambayo Mungu amefanya. Ni furaha Kristo kuzaliwa katikati yetu. Ni furaha kukombolewa, kurudishwa kwa Mungu. Ni furaha kupata habari hizi njema za wokovu wetu. Kwa sababu kama si huyu, majira kama haya, wengine sisi tungekuwa tunaogelea katika dhambi. Manake si wakati wa sherehe. Sherehe ni nini? Kufurahisha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanajifurahisha kwa njia isiyo, wanajifurahisha katika dhambi ambayo Yesu amekuja kuregesha watu kwa Mungu, lakini wengine wanaongelea kwenye dhambi kwa sababu ya kukosa ufahamu. Lakini sisi ambao tunapata ufahamu huu ni kwamba tunasherekea kazi kubwa ambayo Mungu aliifanya ya ukombozi wetu. Haleluya. Ni kwamba sasa tumeregeshwa, ni kwamba sasa tumenunuliwa kwa damu yake, amenunua maisha yetu. Kazi aliyokabidhiwa kuifanya Yesu ameifanya. Leo ni kumbukumbu ya kwamba alipokuja alikamilisha kazi ya ukombozi. Ametutafuta na sisi hapa tumepatikana. Tunaweza kumwabudu, tunaweza kumtukuza, tunayaona matendo yake. Hajamaliza huduma yake. Tunapomuita Yesu anashuka. Haleluya. Tunapoliitia jina lake, kwa sababu miliki yake haina mwisho, bado anatawala. He still dominates. He has dominion over all. Haleluya. Ana uwezo juu ya falme zote. Katika Galatians chapter 2 inasema kwamba kwa kunyenyekea kwake Yesu hata kufikia mauti ya msalaba, akapatiwa jina lililo juu ya majina yote, juu ya falme zote, juu ya vitu vyote mbinguni, duniani hapa na chini ya dunia. Utawala wake una umilele. Haleluya. Utawala wake Yesu una umilele. Sisi ambayo tumejiachilia kwake, sisi ambayo tumerudi kwake, fahamu ya kwamba uko mahali pasawa. Huyo mfalme Yesu, miliki yake ina umilele. Yeye anabaki kumiliki milele. Hata falme zote zinaenda kukoma, yake itabaki, naye ndiye atakaye hukumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anabaki kuwa mfalme, naye atatawala vyote hata milele. Na akapatiwa jina, jina lake likaweza kuwa juu ya majina yote. Yataje majina yote yale mengine, lakini jina lake Yesu liko juu. Jina lake Yesu liko juu. Kwa hivyo yeye ni mfalme. Ndiposa hapa neno la Mungu linasema kwamba katika fungu lile la 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Majina haya makubwa. Mshauri, mshauri katika maisha yako, mshauri katika huduma ya Reformed Anglican Church, mshauri, Baba wa Milele, Mungu mwenye nguvu, atakuwa pamoja nasi. Haleluya. Yeye Baba wa amani hatatupungukia. Ni vyema tumgeukie Mungu kwa kumaanisha kuna ufalme ulio wa milele kwake Kristo Yesu. Wanaoenda kwa unyofu wa moyo, wanaomkabidhi maisha yao, basi Mungu anashuka na anatenda. Haleluya. Bwana Yesu ni mfalme, anashuka na anatenda. Miliki yake haina mwisho. Uweza wa kifalme ubegani mwake. Yeye anatawala, ana uwezo juu ya vitu vyote. Miliki yake ina umilele.
Yeye atasimama daima kusimama kutetea ufalme wa Mungu. Ufalme wake Yesu ulipotangazwa ya kwamba kumezaliwa mfalme, basi mataifa walitayarika, walichanganyikiwa. Huyu wa namna gani? Wake si wa dunia hii, uko katika anga na una uwezo mkubwa. Haleluya. Ndiposa unaposikia mambo ya wokovu, tuliposoma lile somo la kuhusu Nikodemo, wokovu unatembea kama vile unaposikia upepo unatembea, haujui unatoka wapi unaenda wapi. Wokovu ndivyo unavyotembea. Mungu analifuatilia neno lake. Watu wanaolikubali neno wanapata wokovu, wanapata uzao upya, wanazaliwa upya, wanaletwa katika jamii ya walokole. Haleluya. Wanageuzwa nia zao, ile kukafilika kule kufarakana na Mungu kunaondolewa, wanapata jamii mpya, wanapata jamii mpya ya wokovu, jamii ya wateule, wanarudi kwa Mungu. Kunakuwa na ufalme mwingine unaojengwa. Ni ufalme huu wenye uweza katika Mungu. Haleluya. Ufalme huu ambao Kristo ndio mfalme, yeye anamiliki, anatawala, anapeana kibali. Tunaposherekea, tusherekee kama wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mamlaka uliyopatiwa, una uwezo mwana wa Mungu kusimama kwa nafasi yako, na kwamba unapoenda utukufu wa Mungu udhihirike. Haleluya. Tuna uwezo katika huyu mfalme. Kwa hivyo wapendwa, tuchague kumtumikia huyu Mungu, tusherekee kwa namna ya kuweza kurudisha utukufu na heshima kwake Mungu ambaye ametuumba. Seme katika fungu lile la 7, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti chake cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kulithibitisha na kulitegemeza kwa hukumu na haki na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaolitenda hili. Yeye atasimama na neno lake, wivu wake Mungu utasimama na neno lake kulitimiza hata milele, kwa utukufu wake Mungu aliye juu. Libarikiwe jina lake. Na tuombe. Baba, asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo umekusudia Bwana kulinena katikati yetu, ya kwamba wewe uliye mfalme wa amani Baba na mshauri wa amani, Mungu mwenye nguvu, utaendelea kwa pamoja nasi na kutuongoza katika siku za maisha yetu. Metamani Bwana, tunaposherekea majira haya kukumbuka kazi kubwa uliyoitenda maisha yetu Bwana, ukazidi kuyamiliki zaidi sana, kutupa kibali katika siku za maisha yetu. Mwaka huu tumeuona Bwana kufikia majira haya, na matazamio mengi Bwana, mengine hatukuweza kukamilisha mwaka huu. Natamani hata mwaka unayokuja Bwana uweze kuwa pamoja nasi, katuongoze. Tuwezeshe Bwana katika huduma hii, huduma iliyo mbele yetu Bwana, ukaitie nguvu na mafuta yako mabichi ya utukufu Baba yakazidi kudhihirika katika maisha ya kila mmoja wetu. Umbali unaokusudia Bwana katupeleke. Tunachoomba ni kwamba Baba, enenda nasi uliye mfalme wa amani, enda nasi Mungu wa milele, enda nasi Mungu mwenye nguvu, kutupa kibali katika mambo yote yaliyo mbele yetu. Nachoomba ni kwamba Baba, tupe nguvu na ujasiri, tupe ukakamavu wa moyo, tupe Bwana kulifahamu neno lako daima, na siku za maisha yetu Bwana zikajawe na uwepo wako, na itendeke Bwana kwa utukufu, sifa na heshima ya jina lako. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Asante. Mungu awabariki.